Habari habari jamani, kuna hii habari yani imenisisimua. Kuna huyu mama amemzika mtoto wake kwenye trash can kwa miezi 7 na alikuwa nadhani anaendelea kumwacha yani mtoto aoze mpaka aoze. Hii imetokea Illinois. Kuna huyu mama anaitwa Sushi. Huyu mama ana watoto, inasemekana ana watoto nane, lakini watoto watatu walishachukuliwa. Kwa hiyo alikuwa amebaki na watoto watano. Yaani watoto watatu ni kama walichukuliwa na ile kama walikuwa wanamshtaki kwamba ana mistreat na nini na nini, wakawa wanachukuliwa na wale nini wanasema na wale watu ambao wanachukua watoto, nimesahau jina, lakini ni government, ni part ya government ambayo inajihusisha na hiyo kuchukua watoto ambao wanaishi katika hawatunzwi vizuri na wazazi wao. So huyu mama akawa amebaki na watoto watano, alafu yeye na mume wake wakawa wameachana. Walivyoachana, mume wake akawa ana mwanamke mwingine, ni kama vile alioa mwanamke mwingine. Sasa ni kama vile yeye na yule mwanamke mwingine hawapatani, wana ile kugombana sana. Na yeye yule mama alikuwa anaishi na mabinti zake wanne na mvulana mmoja na kijana mmoja wa miaka 10, mtoto wa miaka 10 wa kiume. Sasa sijajua kwa nini, yani kwa nini kwenye nyumba mtu akiwa na gun inakuwa haifichwi, yani sijajua inakuweje nyumba za watu wengine. Sasa huyu mama mtoto akachezea gun mle ndani, yule wa kiume, na kajishoot mwenyewe kafa. Yule mtoto alipojishoot, yule mama akachukua mwili wake akaweka kwenye yale matrash can yale ya bati yale. Hiyo video ninaweka link ya hiyo video, naweka link ya hiyo video, utaenda kuona, utajionea mwenyewe hiyo trash can ilivyo ya chuma. Akamweka mtoto wake humo, mtoto wake akawa amekaa humo, yani mwili wake umekaa humo kwa miezi 7. Sasa kuna mtu akawa amepiga simu polisi, akasema kuna mtoto amekufa familia fulani wa kiume na mwili wake uko kwenye garage hajazikwa. Mapolisi wakawa wameenda kwa huyo mama. Walipofika kwa huyo mama wanamuuliza, huyo mama anakana, anasema hapana, mimi sina mtoto wa kiume. Yani kamkana mtoto wake wa kiume aliyokufa. Akawa anadanganya, akamkana akasema mimi sina mtoto wa kiume, mimi na mtoto wa kike tu. Sina mtoto wa kiume mimi hapa. Na ningekuwa nimefanya hivyo kwa nini sijui nisimzike sijui nini? Yani akawa amekataa. Mapolisi wakamwambia basi tunaomba tu search kwenye garage tuangalie. Maana tumeambiwa mwili wake upo huko. Akasema hamna, mimi siwezi nikaruhusu msearch mpaka mje na search warrant. Hiyo ilikuwa 2023 Julai. Kwa hiyo maaskari wakawa wameenda kesho yake tarehe 26 wakawa wamerudi na search warrant, wakarudi wakamwambia mama, tunatakiwa tusearch. Wakaanza kusearch nyumba yake, wakasearch wakakuta kwenye kuna birth certificate ya mtoto wake aliyokufa huyo ambaye anaitwa Zion. Wakakuta wakamwambia, sasa mbona hapa tunaona kwamba una mtoto wa kiume anaitwa Zion, yuko wapi? Yule mama anajifanya amechanganyikiwa, sijui nini sijui nini nini, wakambana, akawa hataki kusema kweli. Baadaye alipochukuliwa na polisi ndio akaja kusema kwamba walivyoenda kusearch kwenye garage ndio wakakuta mwili wa mtoto, mwili unatoa yani tayari umeshaoza harufu na nini, kwa sababu umekaa kule miezi 7. Unapata picha, mtu ni akili gani? Yani mzazi, mtoto anakufa, unamweka tu kwenye ndoo, msio ndoo, sijui unamweka kwenye kitu kama ndoo, unamfunika hapo, unamwacha huko. Kwani kuzika sasa, mama akajitetea akasema yeye alikuwa anasubiria, alimwacha mtoto huko, alikuwa anasubiria kusanya hela ili aweze kumzika mtoto. Lakini mama anafanya kazi na sio kwamba labda hana hela au nini, hapana, na sio kwamba labda ni maskini, hapana, kwa sababu anakaa kwenye nyumba nzuri tu na anafanya kazi tu nzuri huyu mama. Sasa haijajulikana kwa nini, na misiba ya huku gharama labda inakuja tu pale kwenye kufanya service, labda kununua jeneza na nini, lakini watu wanakuwa wachache, familia tu. Huyo mama angetaka kumzika, angemzika tayari peke yake na watoto wake wangeenda wakamzika basi. Lakini yani jamani, hiyo mama mpaka naona kama yani sijui ana matatizo ya akili, lakini hana matatizo ya akili kwa sababu alikuwa anakataa na anajitetea, alafu anamsingizia yule mwanamke wa ex mume wake, anasema hawa hawa wananifuatilia sana, sijui nini, mimi sina mtoto wa kiume, sijui nini, sijui nini. Kumbe mtoto wake mwenyewe kamzika, hajamzika actually, kamwacha aoze, maana hajamzika angalau. Yule mama kanani amepata kifungo cha miaka 2 kwa sababu amehukumiwa kwa kuwa alikuwa anadanganya na kukataa kusema ukweli na kuripoti mtoto wake alipokufa kuripoti. Pia ameweka maisha ya mtoto hatarini, kwa hiyo amechajiwa na hizo nani, akapewa miaka 2 jela. Basi hiyo unaweza kuona jinsi ambavyo watu wanakuwa hawako makini na hizi gani. Yaani huku gani mtu hawako makini nazo, kwa sababu kama mtu ananunua tu gani alafu unaiweka ndani, hauiweki kwenye safe kwenye nini, watoto wanakuwa wanachezea tu gani, wanajishuti, wao wanashuti wengine,